Mkuu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria amewataka viongozi wa kisiasa kukoma siasa za kuwagawanya Wakenya huku akisema kwamba semi zao zinazua hisia za uchaguzi. Vile vile Muheria ameghadhabishwa na matumizi mabaya ya madhabahu na wanasiasa ya kufanya nyanja za siasa kule kanisani. Ruth Sarmoi Chesenge anaarifu.
Miaka miwili baada ya askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit kutaka wanasiasa kususia semi zao katika maabadi, viongozi hao wameendelea kurusha siasa zao za malumbano kwa kutumia vikao hivyo kujibizana. Ni hali iliyomfanya Askofu Anthony Muheria kuvunja kimya chake.
We are not just disappointed, but feel very hurt that once more we are witnessing the abuse and desecration of places of worship.
Jumapili tarehe 9, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walialikwa kuhudhuria maombi ya mwaka wa tatu wa dhehebu la Akorino, na kama ilivyo kawaida yao, muktadha wa siasa za mvutano kati ya wawili hao zilizungumziwa kwenye madhabahu hayo hayo saa chache tu baada ya wahubiri.
And in my own estimation, and you have not told me otherwise, I think I have done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist.
Kikuyu yetu ni kidogo. Tuko na vocabulary, tunajua Mwathani agocwo, Moriega, Ngai no mwega, hapo, si ndio? Sasa tunang'ang'ana hapo. Sasa msiturudishe nyuma tena, tutafute dictionary, kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena.
Hicho tu ni kiduchu cha semi ambazo zimekuwa zikiendelea katika maeneo kadhaa wanapotembea viongozi hawa.
It's very embarrassing, and I ask God for pardon, even myself, as I think this country should, for the abuses we've seen our politicians making over places of worship. The places of worship belong to God, and we cannot turn our places of worship to marketplace.
Muheria anataka viongozi hao kuheshimu sehemu za maombi.
As if we own the place we step, which is God's place. We can start and mock God. No, no, no. Dear leaders, we must change.
Hapo jana Gachagua aliongoza wanasiasa wengine mjini Nakuru kuhudhuria ibada katika kanisa la ACK alikokuwa Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, ambapo alisusia kuzungumzia siasa yoyote. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.